Kazi yao ni chuki, ati kazi yao ni vipindi, ati kazi yao ni fitina. Watuletee fitina taifa letu la Kenya. Watu wa Nairobi tunaelewana jameni? Nairobi si ni ya Wakenya wote? Ni yetu sisi zote ama si yetu sisi zote? Hapa Nairobi ndio Kenya. Na ndio mimi nataka mniwaulize kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Tunataka tuungane, tushirikiane, tujenge Nairobi tukiwa pamoja. Ni kweli ama si kweli, my friends? Mnasema tuungane ama tutengane Nairobi? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane Nairobi hii nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Si ndio? Tuendelee namna hiyo. Mimi nawauliza Nairobi, nijenge hizi barabara, niunganishe stima, tujenge Talanta, tujenge Bomas, tupange mambo ya kilimo, tupange mambo ya kazi, tufanye Nairobi River Regeneration, tufanye hiyo kazi yote, SHA iendelee kuwatibu na tupange dunia isonge mbele. Hebu nione wana anasema tupangane pamoja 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 pamoja. Basi mimi nawauliza watu wa Nairobi, nyinyi watu wa Nairobi, si nyinyi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si nyinyi wananchi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si mnaamua hatima ya MCA? Si mnaamua ya mbunge, ya governor? Si mnaamua ya rais? Nyinyi ndio mtaamua. Mimi nawauliza, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Ni kazi ya masura? Ni kazi ya makabila? Ni kazi ya mafitina? Ni kazi ya matusi? Si ni kazi ya mtu ndio itamuokoa? Si kila mtu aseme kazi yake amefanya? Ni kweli ama si kweli? Si mimi niko hapa, si kuna kazi mimi nimefanya? Si watoto wetu nimewasomesha? Walimu 100,000 nimeandika? Si nimepanga mambo ya barabara? Si nimepanga mambo ya stima? Si nimepanga mambo ya housing? Si nimepanga mambo ya markets? Si kila mtu akuje na kazi yake bwana, ama namna gani? Na wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Sijui kama tunaelewana my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni my friend, nimalizie. Wacha nimalizie. Si ndio? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Wale majamaa walijaribu kutuletea fujo Nairobi juzi. Mimi nawashukuru watu wa Nairobi. Nawashukuru vijana wa Nairobi. Nawashukuru wafanyabiashara wa Nairobi. Mulikataa fujo Nairobi hii. Mukakataa maandamano ya kuharibu mali ya wananchi Nairobi hii. Mukakataa fitina ya fujo ambayo inaharibu biashara Nairobi hii. Ni kweli ama si kweli? Nikasikia jamaa mwingine anasema ati oh, kwa sababu watu hawakwenda kazini ati maandamano imefaulu. Na mjamaa amezunguka Kenya hii miaka 50, ametangatanga, hakuna kazi amefanya. Sasa anataka ati Wakenya hawa wote wakose nafasi ya kufanya kazi. Wewe my friend, vile umekosa kazi ya kufanya for 60 years ama 50 years, wachana na Wakenya waende kazini. Kila mtu anataka kuendesha asoli yake, tubadilishe uchumi, tusongeshe Kenya mbele. Mwisho, Nairobi, sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi ndio mtaamua next year? Si mtaamua next year? Si mtaamua rais next year? Si mtaamua governor next year? Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari ama muko tayari? Sikizeni bwana. Wale majamaa wanajaribu kushindana na mimi. Si mnawajua? Wale majamaa mnawajua? Maono hawana. Ajenda hawana. Sera hawana. Mpango hawana. Sera hawana. Hata akili. Kumbe mnawajua? Wale majamaa mnawajua? Ati maono, ati ajenda, ati mpango, ati sera, ati kazi, hata akili. Salala. Wale watu ni mafala wa mwisho. Nairobi hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Nairobi mnasemaje?
Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje?